Wengine wanasema tomato ni shilingi 10, 20 unapewa, ni sawa. Zimetoka wapi? Enda pale boda ya Wataita na Watanzania, hizo gari zinatoka kule zikiingiza hizo tomato. Zenu ziko wapi? Tomato zenu ziko wapi?
Joseph Were, bunge la Changamwe. Bwana Spika, watu wanasahau kusema bunge la Changamwe. Kwamba jameni, mara nyingine tuseme ukweli. Hata kama sisi kweli tumeingia kwa serikali, watu wa Luo Nyanza, tusemeni ukweli. Sema ukweli, sijakula lunch, ieleweke. Si hujakula lunch na unajificha na kwamba umekula. Ndugu yangu mmoja hapa amesema ati Tanzania iko chini. Na sasa hii lori ya Tanzania ikiingia na mahindi hapa, atatoka bungeni akimbie mbio pale aende. So tusemeni ukweli jamaa. Tuseme ukweli. Tusiposema ukweli, nchi hii inaenda kufilisika. Sasa hii Kenya imeshindwa, inaenda kushindwa kulipa madeni zake. Mnajua madhara zake? Mnajua madhara ya kutolipa deni? Juzi rais anasema Tanzania wako mbele yetu, na furahi na shukuru. Rais wacheka, watu wakapiga makofi. Lakini kwa vile mimi ni Mjaluo niko kwa ODM, siwezi kuona hiyo. Sioni. Kuna mjinga hapa anataja ati Pentagon imerudi.
Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. No, Mr. Speaker.
Order, honorable, order.
Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Wewe waheshimiwa, kaa chini. Haya. Mbappe, kama una grievance inua mkono wako. Wewe, order waheshimiwa. Wewe, Omido, kaa chini.
Mimi ni Mjaluo na sikutairi kama Blaki na Mpape, wote hatujatairi, sisi ni Wajaluo. Aladwa nini? Aladwa. Aladwa. Nini Aladwa? So that is a proof kwamba mimi ni Mjaluo. Sihitaji kusubstantiate tena. Nasema hivi jamaa, twateseka nchi. Twateseka nchi hii. Nikienda sehemu za bara hatuna hata maji ya mfereji. Twachota maji kwa mto. Mtu anaoga pale, hapa anachota maji ya kunywa. Na ongoji ya kwetu. Pigia Ruto kura kwa vile baba amesema.
What is that you're exchanging there?
Osoro is too greedy. Osoro want to steal from this Mama Njugu.
Kwa sasa Raila ndiye ameshika Ruto. Ndio namuomba baba Raila, tighten. Usilegeze tu kirahisi rahisi. Tighten. Manake nikiliangalia hesabu Central wanakura 4.5 million. Nairobi kuna Wakikuyu 2.1 million. Nakuru kuna 2 million Wakikuyu. Tharaka Nithi ni kura karibu milioni 1 au milioni 3. Na kuna sehemu nyingine. So nataka kusema ya kwamba jamaa, tusije kuimba siasa ya Ruto Ruto hapa na hatuna hata kazi. Toka asubuhi mpaka leo hatukuingiza hata shilingi. Hatujaingiza hata shilingi toka asubuhi. Sasa ni Christmas, angalia ndugu zangu wanaopiga kelele wangapi wataenda bara. Angalia. Ukiangalia hapo Wakamba utaona watu wanaenda bara tena nguo mpya, lakini zote ni fake. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Asante sana Mr. President Were. Nitaenda kwa mada moja kwa moja. Ningependa nisikizwe. Sergeant, na Mheshimiwa Spika kwa protection yako. I'll be very brief. I'll be very brief. First of all, I want to take this opportunity to thank our president, Mr. Were, for being factual. You know, our problem is that we are not factual. We are economical with the truth. And that is the problem we have as a people. Mr. President William Ruto said the truth, nothing but the truth. I want to ask you a question. Have you ever seen trucks from Kenya heading to Tanzania loaded with maize?
No.
It means that we are being fed by Tanzanians. If somebody is feeding you, he is more developed than you. You cannot be developed when you are hungry. You don't have anything in your stomach. Which power do you have? Uko na nguvu gani? Jambo la pili, wengine wanasema tomato ni shilingi 10, 20 unapewa. Ni sawa. Zimetoka wapi? Enda pale boda ya Wataita na Watanzania, hizo gari zinatoka kule zikiingiza hizo tomato. Zenu ziko wapi? Tomato zenu ziko wapi? I want to speak the truth. Ikiwa kwamba unalishwa na nchi jirani, hauna uwezo wa kukemea hiyo nchi, hauna. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, Mheshimiwa President alisema ukweli, wale wako mbele yetu, hata kulingana na patriotism wako mbele yetu. Manake rais alipoingia kwa uongozi kwa tamu yake ya kwanza na Uhuru Kenyatta, aliweka cabinet wote wa Kalenjin. You know we don't want to speak the truth. 50-50, 50 zake zilienda wapi? Zilienda kwa kabila lake. Patriotism iko wapi? Let us speak the truth. Leo hii nataka kumalizia na kusema mimi mwana ODM sugu, I am a member of ODM party. I need to speak this. I am member 800,227. That is my number in ODM. We pengine una number. You don't even know your registration number. So when I'm talking matters ODM, when I'm talking matters ODM, other people should keep quiet because they don't even know their numbers. As I speak, we are in government. But I want to ask you a question. Where you are coming from? Nyumbani kwenu kama wagu unaenda bara. Stima kama mko nao, ulijitahidi venye mimi nilijitahidi nikaweka stima kwa nyumba ya mamangu na nyumba yangu. Saa hii imepotea, wiki inaelekea mwezi haijarudi. We have the minister for energy. I am finalizing.